Naam, habari asubuhi kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, ambapo sasa tunaangalia habari katika magazeti ambayo tufikia hapa studio. Katika naza gazeti la Nipashe lenye linaandika kwamba wabunge wengi kutoswa, wananchi wa hapa hawatawarejesha. Rais Kikwete azidi kuchanja mbuga, asilimia 77 wadai watampigia kura. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba wahadhiri mlimani da waanza mgomo, Jaji Warioba awafuata kuwasihi wamgomea. Hili ni gazeti Nipashe inaandika ukurasa wake wa mwanzo. Dereva wa Wangwe aachiwa huru. Hili ni gazeti Nipashe, na hapa inaonyesha picha ya wahadhiri wakiwa katika picha, habari katika picha hiyo. Hili ni gazeti Nipashe kama jinsi ambavyo inaonekana hapo ukurasa huo wa mwanzo asubuhi. Tukiachana na Nipashe mtazamaji, tunaangalia gazeti Tanzania Daima ambalo lenyewe inaandika kwamba utafiti wa Reddit, wabunge 200 CCM kuanguka Oktoba, wengine 14 wahakikishiwa kurudi bungeni, wakwepa majimbo ya wanasiasa mashuhuri, Kikwete, Lipumba, Mbowe wang'ara uraisi. Hii ni habari gazeti Tanzania Daima linaandika. Lakini vile vile kuna habari inasema kwamba Mwangunga Nchimbi ni vita kali, mbaya wa Jerry Muro sasa atinga kizimbani, arudishwa rumande, wamo pia wenzake wanne. Hili ni gazeti Tanzania Daima linaandika ukurasa wake wa mwanzo kama jinsi ambavyo linavyoonekana hapo asubuhi hii ya leo. Baada ya Tanzania Daima tunaangazia gazeti Uhuru asubuhi hii, lenyewe linaandika kwamba utafiti Reddit, kila habari kwa kweli imeonekana kutoa kipaumbele zaidi katika habari ambayo inasema kwamba utafiti Reddit, CCM na JK we acha tu, asilimia 77 ya Watanzania wangeichagua, asilimia 85.8 waridhishwa na utendaji wa rais, linaandika gazeti Uhuru. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba mvua yaifanya daa kusimama. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa mwanzo gazeti Uhuru. Magari yashindwa kutembea, maandamano mitaani ya tawala. Vile vile Uhuru linaandika kwamba Captain kizimbani kwa kuzidisha abiria. Hili ni gazeti Uhuru, na pia hapa kuna picha ya mheshimiwa rais kama jinsi inavyoonekana hapo katika gazeti hili la Uhuru. Tukiachana gazeti Uhuru, sasa tunaangalia gazeti Majira lenye linaandika kwamba mishahara ya Kapuya danganya toto, wahadhiri vyuo vikuu waanza mgomo, JK bado chaguo la Watanzania ni kutokana na utafiti wa Reddit. Ndivyo ambavyo inaandika gazeti Majira kama jinsi ambavyo inaonekana ukurasa wake ule wa mwanzo. Na mtazamaji, sasa tuangalie gazeti The Guardian lenyewe ukurasa wa mwanzo linaandika kwamba The Guardian ukurasa wa mwanzo linaandika kwamba JK apata alama za juu zaidi kama jinsi ambavyo magazeti mengine yameandika, lakini pia vile vile inaandika kuhusiana na habari ile ya wahadhiri mgomo wao, lakini pia gazeti hili linaongelea kuhusu soko la Afrika Mashariki katika ukurasa wake ule wa mwanzo, na hapa tunaangalia habari hii ukurasa ule wa mwanzo. Gazeti ni The Guardian, ambayo habari ambayo kila gazeti imeipa umuhimu wa pekee kabisa. Baada ya kuangalia The Guardian, sasa tunaangalia gazeti hili la The Guardian, lakini upande wa habari za michezo. Tunaenda kuiangalia sasa magazeti yote haya kuangalia habari za michezo. Kwa upande wa gazeti The Guardian, upande wa habari za michezo lenyewe inaandika kwamba Azam, yule mshambuliaji wa Azam Boko sasa auzwa, yuko kwa ajili ya kuuzwa. Hili ni gazeti The Guardian upande wa habari zake za michezo, lakini vile vile inaongelea sana kuhusu TFF yarahisisha kiingilio kwa waangali kwa ambao washabiki wa mpira. Hili ni gazeti The Guardian, hapa ndivyo inavyoonekana asubuhi hii katika ukurasa wake wa mwanzo. Hili ni gazeti The Guardian sehemu ile ya mwanzo, na pia kuna upande wake ule wa pili. Hivi ndivyo inavyoonekana gazeti The Guardian upande wa habari za michezo. Tunaangalia gazeti sasa Majira lenyewe inaandika kwamba Bayern kutinga fainali Ulaya. Ili ni gazeti Majira. Vile vile kuziona Ngorongoro na Malawi bure, ndivyo linavyoandika gazeti Majira. Vile vile kuna habari inasema kwamba Papik amalizana. Papik inaongea kuhusiana na huyu kocha Papik. Ile ni gazeti Majira, ndivyo ambavyo linaandika habari hizi ukurasa ule wa habari za michezo, na habari hiyo kimataifa ndio imepewa umuhimu zaidi. Na tunaangalia sasa kwa upande wa gazeti Uhuru lenye inaandika kwamba kuiona Ngorongoro Heroes Malawi bure. Vile vile habari za kimataifa nasema kwamba ni Inter Barcelona leo. Hili ni gazeti Uhuru kwa upande wa habari za michezo kama jinsi ambavyo linavyoonekana hapo. Tukiachana gazeti Uhuru, tunaangalia gazeti Tanzania Daima inaandika kwamba anaandika kuhusiana na Wambura Kadu Rage waihenyesha TFF. Ndivyo ambavyo ni gazeti hili la Tanzania Daima. Wambura, Kadu, Hans Poppe na Rage waihenyesha TFF. Na pia kuna habari hii ndio imepewa umuhimu pekee katika gazeti hili la Tanzania Daima.
Tukishana tena daima tunaangalia gazeti Nipashe lenyewe lina picha hapa ambapo inaonyesha jinsi gani inaonyesha timu hii si nyingine, kuna inaongea kuhusiana na Arjen Robben na akishangilia pamoja na wachezaji wenzake wa Bayern Munich baada ya ushindi wao wa mechi marudiano ya nusu fainali ligi ya klabu bingwa dhidi ya Lyon mjini Lyon jana usiku. Ndivyo ambavyo linaonyesha gazeti la Nipashe upande wa habari hizi za michezo. Vile vile na mechi ile ya kuiona Ngorongoro kwamba ni Ngorongoro kwamba ni bure, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana, na hii ni habari katika picha yeah, kama nilivyokuelezea mwanzo, ndio inavyoonekana gazeti hili la Nipashe upande wa habari za michezo, timu hiyo ikifurahia kweli kweli. Basi mtazamaji, kwa habari hizo michezo kutoka gazeti la Nipashe ndio tunakamilisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha asubuhi. Asante na asubuhi njema.
Iwe ni elimu, uadilifu na moyo wa kuwatumikia wananchi wenzangu ninao.
Na mimi nagombea. Uwezo wa kuongoza ninao na ni kijana, na nyinyi wenzangu wenye sifa kwenye vyama mbalimbali vya siasa jitokezeni.
Wanawake mnaweza uongozi, jitokezeni kugombea kwenye majimbo yenu.
Tangazo hili limeletwa kwenu na TAMWA.
Viliwashinda kuvila msivitie ila.
Mpasho huu wa Kisogora unaweza kutumika kuwasuta watu ambao wana tabia ya kuwasema wenzao vibaya pindi wanapoona wameshindwa kuwapata au kufanya wafanyayo.
Habari njema kwa Wakenya wote.
Wa kampuni ya mafuta ya Triton Oil Yagnesh Devani anayesakwa kwa sakata ya ulanguzi wa kitita cha shilingi bilioni 7.6 ameachiliwa huru kutoka kizuizini. Hata hivyo, mawimbi ya utata kuhusu kuachiliwa huru kwa mtu huyo anazidi kupiga, huku waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' akisisitiza kuwa mshukiwa huyo alikuwa Devani, kwani maafisa wake walikuwa wamethibitisha kuwa ni yeye. Idara ya polisi ilimwachilia mshukiwa huyo imezidi kukaa kimya kuhusu utata huo.
I mean, 7 passports with different names and apparently.
Uamuzi wa kumwachilia huru mshukiwa huyo ambaye amekuwa korokoroni kwa muda wa siku 3 uliafikiwa baada ya uchunguzi wa alama za vidole kukosa kuthibitisha kuwa jamaa huyo alikuwa Yagnesh Devani anayesakwa. Mshukiwa huyo anasemekana kuwa mpwa wake Devani na ni mfanyabiashara katika maeneo ya Mombasa na Malindi. Lakini akizungumza na Nipashe asubuhi ya leo, waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' alishtumu idara ya polisi kwa kile anachokitaja kuwa kutoa habari za uongo na kusisitiza kuwa mshukiwa aliyeachiliwa alikuwa Devani.
Niliuliza jana officers wangu, wakasema wameangalia thumbprint yake, wameangalia picha yake, wameangalia macho yake, na wote wamesema ni yeye. Sijui sababu gani polisi wanasema si yeye, na tena kama si yeye, sioni kwa sababu gani wanauliza yeye maswali kwa masaa mingi.
Kajwang' anadai kuwa huenda jamaa huyo ana uhusiano na vigogo serikalini, hivyo basi hawakutaka kumshtaki mahakamani kwani huenda angemwaga mtama.
Pengine akirudi na ameshikwa na aende kotini, lazima atasema ukweli. Pengine hiyo ukweli itadhuru watu wengi.
Cha kushangaza ni kwamba Waziri Kajwang' alibadili msemo wake na alidinda kuzungumzia swala hilo baadaye alipofanya kikao na makamishna wa tume utangamano katika afisi yake alasiri hii.
Gani? Divan. That is not cohesion.
Hii ilikuwa ni baada ya kutoka kwenye kikao cha baraza la mawaziri. Mshukiwa aliyeachiliwa alipatikana na pasipoti 7 za mataifa tofauti. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.